Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari moja kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Na mtazamaji, Jumapili ya leo hii Mheshimiwa Naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kufanya ziara katika jiji kuu la Nairobi kutembelea baadhi ya Wakenya ambao waliweza kuathirika na mafuriko ambayo yanazidi kusababishwa na mvua kubwa inayozidi kunyesha katika jiji kuu la Nairobi. Ila maswali yameweza kuibuka vipi kuhusiana na gavana wa kaunti ya Nairobi Mheshimiwa Johnson Sakaja? Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam mtazamaji, leo hii naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua kwa ziara ambayo ameweza kuifanya katika jiji kuu la Nairobi eneo la Mathare, Mheshimiwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kutoa msaada wa vyakula, mavazi pamoja na magodoro kwa waathiriwa ambao nyumba zao ziliweza kubebwa na mafuriko. Ila katika mtandao hivi sasa ni kwamba watu wameweza kuanza kujadili kuhusiana na endapo Mheshimiwa Gavana Johnson Sakaja ataweza kuendelea kuhudumu kama gavana kaunti Nairobi. Sote tunafahamu kwamba magavana wote ambao wamekuwa wakihudumu katika jiji kuu la Nairobi hawajaweza kufanikiwa kumaliza miaka ambayo waliweza kupewa jukumu la kuhudumu katika kaunti hiyo ya Nairobi. Je, mtazamaji, hatua ambayo Mheshimiwa Naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kuifanya, je, ni jambo ambalo Mheshimiwa Johnson Sakaja yuko karibu kwa kupoteza nafasi yake kama gavana wa kaunti ya Nairobi? Je, unaweza kukubaliana na hilo ama ni sawa Mheshimiwa Johnson Sakaja kuendelea kuhudumu kama gavana wa kaunti ya Nairobi licha ya madhara ya mafuriko ambayo imeweza kutokea katika siku za hivi karibuni? Nifahamishe maoni yako, nitaweza kuyapitia na pia subscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.